Ulipo hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii ya tarehe 27 mwezi wa Disemba 2014. Jina langu ni Ali Manzu. Muungano wa walimu nchini NATO umetangaza kuwa watafanya mgomo wa kitaifa wa walimu kote nchini kuanzia tarehe 5 ya mwezi wa Januari mwaka 2015 iwapo serikali ama matakwa yao hayatatimizwa na serikali. Wakiwahutubia waandishi wa habari muda mchache tu uliopita mchana huu, Baraza Kuu la Walimu liliamua kuwa kuarifu walimu kutoingia darasani kuanzia tarehe 5 ya mwezi wa Januari. Kulingana na wasimamizi wakuu wa walimu, chama cha KNUT kimekuwa na mikutano zaidi ya 20 na tume ya kuajiri walimu nchini yani TSC, mikutano ambayo kufikia sasa haijazaa matunda yoyote kwa mwalimu nchini Kenya.
Kwamba hakuna shule kufunguliwa tarehe 5 ikiwa mwajiri hataweza kutekeleza matakwa ambayo tulikuwa tumemwekea mbele. Na tunataka tuwe wazi, sio msururu wote wa mambo tulikuwa tumewe.
Mtazamaji, taarifa hiyo ndio tumeipokea muda mchache tu kutoka kwa studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, lakini taarifa zaidi zitakujia mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo. Katika taarifa nyingine, baada ya mwaniaji katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo seneta kaunti ya Homa Bay Silas Jakakimba kujiuzulu wanachama katika ODM, sasa amejiunga na chama cha UDM kuwania nafasi ya useneta katika kaunti ya Homa Bay. Hatua hiyo imetokana na uteuzi wa moja kwa moja wa Moses Kajwang' baada ya shughuli ya uchaguzi wa ODM kukumbwa na vurugu. Mwandani huyo wa Raila Odinga kwa muda wa miaka 8 alipokea cheti cha kuwania nafasi hiyo mapema hii leo. Jakakimba alikishtumu chama cha ODM kwa madai ya kujidai kuipa kipaumbele demokrasia na kudai ODM kinaongozwa kwa misingi ya kimla. Hata hivyo, chama cha UDM ni miongoni mwa vyama vya CORD.
The decision of the National Elections Board and the National Executive Committee of the United Democratic Movement Party of Kenya, UDM, to accept me, but they also a very strong member of the CORD family, to accept me as a bona fide member effective 23rd of this month. And I would therefore very much want to thank the UDM for, because the rest of them denied us a platform, because we are members of CORD. We can't get out of CORD. So it's wrong to say we defected. You can't defect from when you're in the house, from your own house. CORD is our family, and it's unfortunate that the rest of them all denied us a platform, at least 6 of them. And we thank the UDM and its leadership under party leader General Koech for braving the storm. And
Kando na uamuzi huo wa Jakakimba, mtazamaji, tukiwa bado kwenye masala ya uchaguzi mdogo wa Homa Bay, wagombezi wa uchaguzi mdogo wa useneta kaunti hiyo kutoka chama cha TNA sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kutatua kitendawili cha kujaza nafasi hiyo chamani mwao. Mwenyekiti wa TNA sehemu ya Homa Bay amedai kuwa chama hicho hakijaonyesha nia ya kutoa cheti kwa mgombezi atakayepeperusha bendera ya chama chao wakati wa uchaguzi mdogo Februari 12. Kwa sasa TNA kina wawaniaji watano ambao wamejitokeza kung'ang'ania nafasi hiyo.
Party is unwilling to issue a nomination certificate to TNA candidates. We feel that would be very unfair for the party to do that because, one, this is a national party, which actually its presence should be seen and felt everywhere within the Republic of this Kenya.
This perception that there is no potential candidate who can vie for this seat is actually a lie.
Kwingineko, shughuli za kawaida zilikatizwa kwa muda katika barabara kuu ya kutoka hapa jijini Nairobi kuelekea Namanga baada ya waandamanaji kuifunga barabara hiyo mapema hii leo. Hii ni baada ya wenyeji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, kulalamikia ongezeko la ajali za barabarani pale kijana mmoja wa miaka 5 alipogongwa na kufariki. Kutokana na ajali hiyo, waliweka mawe na kuwalazimu baadhi ya wasafiri kutatizika kwa muda. Waandamanaji hao walitaka wizara husika kuweka matuta sehemu yenye halaiki ya watu ili kupunguza kasi ya madereva. Baadhi ya waliokuwa Waliokwama kwa muda walikuwa ni watalii ambao walikuwa wanaelekea katika mbuga ya Amboseli mapema asubuhi ya leo, ambao walilazimika kuchukua njia za mkato. Kwingineko, katika taarifa nyingine, mshukiwa mmoja wa wizi alifariki baada ya kuguswa na nyaya za umeme katika sehemu ya Ragati, kaunti ya Nyeri. Kulingana na walioshuhudia, mshukiwa huyo alikuwa kwenye genge la watu watatu wanaosumbua wenyeji kwa kuwaibia mifugo yao na kuwaibia pia majumbani mwao. Walidai kuwa marehemu waliparaga kwenye mti wa spaki katika jitihada za kuwakimbia wenyeji waliokuwa na hasira ambao awali walimchoma mwenzake. Pia walidai kuwa kuwaona genge hilo usiku wa kuamkia jana wakiiba pombe katika duka moja na kufaulu kukimbia na kiasi kisichojulikana cha pesa. Wenyeji walidai kutokana na hatimaye, mtazamaji, kwenye taarifa za michezo tunaelekea katika eneo la Pakistani kule ambako hivi majuzi kulikuwa na tatizo na mwanabondia Amir Khan wa Uingereza alidokeza kuwa atapeana kaptula ya zaidi ya pauni 30,000 ili kusaidia kujenga upya ile shule ambayo iliyoshambuliwa na kundi la Taliban na watu 141 ama wengi wao wakiwa wanafunzi wakifariki. Khan ambaye ana asili ya Pakistana alivalia kaptula hiyo yenye mkanda wa dhahabu pale alipotetea taji lake la WBC uzani wa Walter dhidi ya Devon Alexander jijini Las Vegas nchini Marekani. Khan mwenye umri wa miaka 28 alisema kuwa alipata msukumo wa kutoa msaada baada ya kuzaliwa kwa mwanawe. Msaada wake unanuia kuijenga upya shule ya Peshawar. Wanafunzi 132, mtazamaji, waliuawa wakati wa shambulizi la Taliban mapema mwaka huu.
Made a real goal in this time of distress, to stand by the Pakistani nation. I've traveled to Pakistan despite security threats to prove that sport and education is the way forward. I'm willing to offer the government of Pakistan my support and the stakeholders. If they need any help, I'm here for them.
Shambulizi hilo la Peshawar, mtazamaji, lilifanyika mapema mwezi huu wala sio mwaka huu kama nilivyokuelezea. Kufikia hapa natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Ungana nasi mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo kwa taarifa zaidi. Hadi wakati huo, na kutakia alasiri njema.
This is KTN. Welcome home.